Jina la Yesu Kristo, na kila mmoja asema amen. Kwa sauti sema haleluya. Kwa sauti sema haleluya. Hebu punga mkono, punga mkono, punga mkono. Sema haleluya. Sema haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Tunaweza kukaa, tunaweza kukaa, tunaweza kukaa.
Asante Mwokozi.
Waimbaji tunawashukuru sana, Mungu awabariki. Tunaweza tukakaa. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, na tunashukuru sana Mungu ametupa neema ya kuwa wazima siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Nirudie tena, Bwana asifiwe sana. Muda huu nitapenda kuwakaribisha watu wachache kama wawili au mmoja kwa ajili ya ushuhuda. Kwa ajili ya ushuhuda unapomaliza mwaka, kuna wengine wanapenda kumshukuru Mungu. Nimeona watu wanamtolea Mungu sadaka hata siku ya leo kwamba ni siku kubwa sana ya muhimu kwao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wengine wanamtolea Mungu sadaka wakiangalia mambo ambayo Mungu amewatendea kwa mwaka mzima. Kwa mwaka mzima. Haukosi ushuhuda. Amen.
Amen.
Haukosi ushuhuda. Ninamshukuru Mungu sana. Nilipokuwa hospitalini leo asubuhi naangalia watu walio wagonjwa. Jamani, kama uende hospitali upate nafasi ya kwenda hospitali, hilo tu peke yake umshukuru Mungu sana.
Amen.
Kuna wengine wanaenda hospitali siku tu mke wako anajifungua au mume wako labda ana shida, lakini kukiwa hakuna shida, hakuna nafasi ya kwenda kutembea hospitalini, kwa sababu ni vigumu sana kwenda kutembea hospitalini. Tunatembea mall, tunatembea madukani, lakini siku zingine unaweza kwenda kutembea hospitalini, sio kwa sababu ya kutembea, kwenda kujifunza, upate nafasi ya kujua kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimesema Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi binafsi nitakuwa wa kwanza kutoa ushuhuda, halafu wewe ambaye unajisikia ungependa kumshukuru Mungu kwa ushuhuda ujiandae. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwaka huu kwangu mimi niliuanza nikiwa na bado ninaendelea kupona kutoka katika mengi, ikiwamo na kufiwa na mzee wangu aliyenifundisha Mungu. Na katika kuendelea kuanza mwaka huu kulikuwa na mambo mengine yanajitokeza ambayo nilikuwa ninaona kabisa kwamba Mungu ananitengeneza. Mwaka huu umekuwa mwaka mzuri wa imani yangu kuhamia mahali pengine. Kuna vitu Bwana akiruhusu upitie vinakusaidia kutengeneza imani, kuisafisha imani yako, kuipatia nguvu imani yako, kuanza kufikiri tena juu ya imani yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naona wengine hapa hatujazoea kuitika amen. Kwa hiyo ukisema Bwana asifiwe unajikuta uweze kusema, lakini jifunze kusema amen. Amen manake na iwe hivyo, ni kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwaka ukapita kwenye mambo kadhaa kadhaa, lakini moja ya jambo ambalo ninamshukuru Mungu sana mwaka huu ni mtoto wangu wa kike kuweza kuingia chuo kikuu cha Ohio State.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Jamani, nimesema Bwana asifiwe. Hebu itika kwa sababu ni ushuhuda wangu. Hebu itika unitie moyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen, amen, amen. Siku nyingine ikifikia mtoto wako tutakupigia makofi na wewe utafurahi kwamba mtoto wako ameingia chuo kikuu. Bwana asifiwe sana. Lakini sio kuingia chuo kikuu bado haitoshi. Ilikuwa kwamba ameingia chuo kikuu Ohio State University, OSU, ameingia na full scholarship. Yaani amelipiwa. Haleluya. Haleluya. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Hilo ni jambo kubwa sana kwangu na nyumba yangu kwamba Bwana ametupendelea akatufanyia muujiza wa namna hiyo. Kulikuwa wakati binti yetu anafanya mitihani na kuenda campus moja na nyingine kufanya mitihani, kulikuwa kuna vitu vinasumbua sumbua, na ikafika mahali wakasema wanahitaji Mmoja katika wawili. Wanahitaji mmoja katika wawili wa kuweza kufanikiwa. Wakafika mahali walianza wanafunzi 400 wanafanya mitihani ili kupata scholarship mmoja. Jamani, namshukuru Mungu sana. Lakini Mungu akakasaidia kakasichana vile vile kalivyo, akakasaidia kakafika mahali wakabakia wawili, na hao wawili nao wakapata marks sawa sawa. Ikabidi kikao kikae, wanafanyaje sasa? Yaani ni kama wote wamegoma. Yaani huyu mtoto mwingine amegoma na Dori ni mtoto wangu naye amegoma. Bwana asifiwe sana. Mwangalie jirani yako mwambie aligoma. Bwana asifiwe sana. Watoto wetu jamani, Mungu awabariki sana, wanatuletea heshima nyumbani mwa Bwana. Amen. Kwa kufupisha, baadaye mambo yakaenda vizuri, mtoto wetu akawa amepata scholarship. Walikaa kikao wakaamua wafanye tu maamuzi. Sasa binti yetu alianza kupata kutokupendwa na mkubwa aliyekuwa anasimamia uchaguzi wa atakayeshinda. Hakumpenda. Kwa akawa anakasumbua sumbua. Ikafika mwisho wakamchagua yule mwingine. Ndipo hapo nikajifunza kama mtoto wangu naye kumbe huwa hauwezi kumsukumia tu kwenye kikapu ukafunga kikapu akanyamaza na naye kikapu. Unajua kuna wengine unaweza ukachukua kikapu ukasukumia huko ndani ukafunga kikapu akanyamaza. Wengine hapana, ukifunga kikapu hicho kikapu hakitatulia. Yaani utashindwa kukituliza kikapu hicho. Haleluya. Nasema haleluya. Mtoto wangu akaacha kutulia, akavuruga vuruga, akapambana, akaitisha kikao. Kakaitisha kikao cha wakubwa, kakawakalisha hapo. Kabla akajaondoka nyumbani akasema, baba, nimewakalisha lakini natetemeka, nimewakalisha kikao na kwenda kuwaona saa hizi, naomba uniombee. Tukaweka mikono juu yake, tukaziita mbingu katika jina la Yesu Kristo. Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu unayegeuza mambo, Mungu mpindua meza, Mungu mpindua meza, katika jina la Yesu tunaweka mikono juu ya mtoto wetu. Haleluya! Nimesema haleluya. Hebu vigelegele na makofi kwa Yesu. Haleluya. Yaani ushuhuda ni mtamu sana kiasi ambacho naweza nikajikuta namaliza muda wote peke yangu. Lakini kifupi, binti yetu kikao kikamalizika na baadaye ikabidi tuna yeye wampe pia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hilo ni jambo kubwa sana, ninamshukuru Mungu kwa hilo. Na yako mambo mengine ningeweza kushirikisha, lakini labda kama Pastor Nnunu ana jingine analikumbuka, anaweza naye akaja baadaye kibinafsi akamshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Kama kuna mwingine karibu, wakati Joe anaendelea kutuongoza na worship, kama kuna mtu mwingine karibu. Jamani, makofi na mikono na vigelegele, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Karibu hapa, karibu hapa, karibu hapa, karibu hapa. Leo ni tofauti kidogo. Leo lazima uonekane. Ni ushuhuda wa mwaka mama. Umeamua ubebe muujiza wako, si ndio? Leo huyo mtoto leo sio mtoto, ni muujiza wake. Haleluya. Nambadilishia mic ili asikike vizuri. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kama pasta alivyosema, kusema kweli kuna mambo ambayo inabidi upitie ili kuinua imani yako. Mwaka huu Mungu amenifanyia mambo makubwa sana. Yaani ni sana kama nisingekuwepo hapa kabisa. Ilitokea wakati nilipojifungua. Baada tu ya kujifungua, yani nilikuwa tu nimelala nyumbani, ghafla nikaota ndoto moja mbaya. Yani nimeona jeneza, afu kama vile nimeshika betri fulani, ghafla nikaona mwili mzima, yani ndani ya ndoto mwili mzima umekufa ganzi, yani umeisha, yani nimekaa umekufa ganzi, siwezi kufanya chochote.
Lakini baada ya muda nilishtuka na kuvuta pumzi kubwa. Basi nilivyoamka, baada ya kuamka hapo sasa nikaanza kujisikia vibaya, yani nikawa nakosa pumzi. Ikabidi nirudi tena hospitali. Kufika hospitali, yani hali ndio ikazidi kuwa mbaya. Wananiwekea vipimo, wakiangalia mapigo ya moyo yanazidi kwenda chini, pressure inakuwa kubwa, inapanda tu juu. Basi baadaye, baada ya kukaa pale wakaniruhusu nikarudi nyumbani. Nimekaa nyumbani kidogo tena hali tena inakuwa tena mbaya, nikarudi tena hospitali. Alafu siku hiyo nimerudi hospitali, wakanipima wakasema nilikuwa na heart attack. Nilipata heart attack. Basi wakanianzishia dawa, nikaendelea kutumia dawa, lakini daktari akaniambia ataniona baada ya muda. Wakati huo niliendelea na therapy nyingine kwa muda, lakini baadaye nikaona mbona naendelea kujisikia tu vizuri, lakini pia ni baada ya maombi.
Amen.
Siwezi kuambia kuwa msitumie dawa, lakini mimi ilifikia kipindi nikaacha kutumia dawa. Niliacha kabisa. Basi baada ya kwenda kumuona daktari, ilikuwa ni baada ya miezi 6 kwenda kumuona daktari kupima, daktari akaniambia kila kitu kiko sawa, moyo wako umerudi sawa.
Amen.
Na yote ilikuwa ni sababu ya maombi. Nikamwambia daktari, lakini sikutumia dawa, niliacha kabisa kutumia dawa. Akasema kwa nini? Sasa nakuanzishia dawa nyingine tena. Nikamwambia mimi nipe dawa lakini nitafanya kama nakunywa vitamins tu. Basi akasema sasa, lakini inabidi tena tukupime, tukuangalie kichwa, shingo, tupige CT scan ya kichwa, shingo pamoja na tumbo. Inawezekana sijui ukawa na tatizo fulani, hata jina yenyewe siwezi kulitambua. Hata jina yenyewe habaki tu Nikamwambia haya, nikaenda nikapima. Ilikuwa ni kama wiki 2 zilizopita. Nikapima, nikarudishiwa majibu kuwa kila kitu kiko sawa. Yaani kila kitu kiko sawa, hamna shida yoyote yani katika mwili. Ya, namshukuru Mungu kwa kweli, namshukuru sana Mungu. Yaani ni Mungu ndo aliyenifikisha hapa.
Amen.
Nilikumbuka kipindi kile daktari alisema hata kunyonyesha mtoto nisingenyonyesha baada ya kupata lile tatizo. Lakini tumeendelea, tunakuwa vizuri kabisa.
Amen.
Namshukuru Mungu.
Amen.
Tumepona, tunaendelea vizuri na afya njema. Yaani Mungu amenivusha pakubwa mno na imani yangu kwa kweli imeongezeka maradufu.
Amen.
Namshukuru sana Mungu.
Hallelujah.
Pia namshukuru Mungu kwa dada yake pia na huyu hapa ya darasani, na yeye kwa kweli Mungu anamuonekania, kanafanya vizuri japo niko huku, lakini kwa kweli Mungu anampigania kweli kweli. Ya, Mungu.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Akiwa bado amesimama hapa, naomba unyoshe mkono wako mbele, nyosha mkono wako mbele kwa huyu mtoto, tumuombee maombi, maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya mtoto huyu wa muujiza ambaye ulimlinda pale ambapo shetani alitaka kumnyofoa akashindwa. Tunaomba damu ya Yesu ikamfunike kwa mwaka wa 2020, akalindwe na nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tunasema Baba, utatenda, mtoto ataendelea kukua vizuri kwa jina lako na kwa utukufu wako, ni katika jina la Yesu Kristo. Na kila mmoja sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya. Mungu akubariki sana mama, asante sana. Karibu mtu mwingine, karibu mtu mwingine. Piga makofi papa, piga makofi kwa ajili ya mzee wetu. Makofi na vigelegele. Jamani, makofi hayatoshi na vigelegele sivisikii.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijisikii. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, ubarikiwe. Amen, amen. Na mimi pia nimejisikia kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Ni mambo mengi ambayo Mungu amefanya ndani ya maisha yangu. Na ni mengi amefanya kwa kutoka Afrika sikufika hapa. Tumepitia mambo mengi. Sio kwa nguvu yetu sisi, lakini yeye ambaye amekuwa ametrace njia ndio ametuma tufike mahali hapa. Na nilikuwa sijapata nafasi ya kumshukuru Mungu kwa sababu tumefika hapa mu 2018, mahali ambapo tumekuwa tunashiriki, basi nilikuwa sijapata madhabahu ambapo naweza nikamshukuru Mungu wangu. Lakini kwa siku ya leo namshukuru Mungu kwa sababu nimepata madhabahu mahali ambapo naweza nikamshukuru Mungu na kumuonesha Mungu matendo makubwa ambayo amefanya ajili yangu na ajili pia ya familia yangu. Ninasema asante kwa sababu kwanza ametulinda na tumemaliza mwaka, mimi na familia yangu, watoto wangu, sote tukiwa na afya nzuri. Hiyo ni jambo kubwa cha kumshukuru Mungu. Kama gisi pastor amesema, wengi leo saa hizi wana mashida mbalimbali, lakini sisi kwa neema yake tu tuko mbele ya madhabahu kwa kumshukuru. Na hiyo ni jambo kubwa ya kushukuru sana. Na mimi nasema asante kwa jambo hilo. Kingine ambacho nilikuwa nataka kushukuru Mungu, wakati nimefika hapa pamoja na watoto wangu, masomo ilikuwa imeshaanza. Nilikuwa sijui mahali nitapita, sijui, sina ndugu, sina marafiki, lakini Mungu amenikutanisha na watu, na hao watu wakanifungulia mlango. Watoto wangu wawili walikuwa na miaka imekuwa imeshasogea kidogo ya kusema kwenda kuanza kufanya tena kusoma high school, na sikuwa najua nani anaweza kanisaidia, lakini Mungu amepasua njia. Alipasua njia, akanikutanisha na watu, nao watu wamesaidia watoto wakaingia kwa high school. Na hivi niko naongea hapa, nafikiria mwaka kesho wata graduate. Jambo la tatu na kwenda kumshukuru Mungu ni vision ambaye wako nayo na ile ambaye wamekwenda na waka apply kupata scholarship ambaye itawapatia fursa ya kwenda ku university. Mimi nilikuwa sijui, nilikuwa nawaza sasa watoto wakishamaliza high school, mimi sina pesa ya kuwasomesha kwenda college ama kwenda university, lakini Mungu amepasua njia. Mungu amepasua njia, wameapply na kwa sasa hii wako na promise kwamba wamekubaliwa kupewa scholarship. Hiyo ni jambo kubwa ambaye namshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kufanya kazi kwa watoto wake, na ndio kwa maana ukiamini tu na Mungu atatenda. Hiyo ni jambo kubwa ambaye nilikuwa natafuta kumshukuru Mungu kwa jioni ya leo. Sema Mungu asante kwa matendo makubwa ambayo unaendelea kuyafanya ajili ya maisha yetu. Asante sana na mbarikiwe tena sana.
Ushuhuda kama una ushuhuda. Biblia inasema aliye na mwana hakosi ushuhuda. Kama Mungu anaishi ndani yako huwezi kukosa ushuhuda. Yako mengi ambayo ametutendea. Haleluya.
Hallelujah.
Na pia pale mbele anasema sionei haya Injili, maana hiyo ndio inipayo wokovu.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Na, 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 unaweza Baba, unaweza e Mwokozi, e Baba, unaweza Mwokozi. Amen. Kuna mwingine mwenye ushuhuda? Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nina mengi ya kumshukuru Mungu, lakini kimoja au viwili. Moja ya kuniponya, nilishashuhudia before, lakini hauwezi kujua maumivu mtu kipitia alopitia mwingine mpaka wewe mwenyewe upitie, mwingine apitie, tena ndio utajua umuhimu wa kushuhudia. Niliteseka kwa tumbo kwa muda mrefu, ugonjwa wa tumbo wa maumivu. Bwana aliniponya, aliniahidi kwa muda mrefu ataniponya na finally amefanya. Hii imefanya inue imani yangu zaidi.
Amen.
La pili, Bwana amefanya mwaka huu, ni mengi amefanya, lakini mojawapo ambao ni very important, hata juzi nilipokuwa nakaa na tafakari safari ya wokovu nilioanza, sikuanza mimi mwenyewe, kuna wengi nilianza nao na wengine tuko hapa hapa NBC Church. Leo hii miaka ambayo iliyopita wokovu, jinsi tulivyo na jinsi tulivyokuwa ni tofauti, kwa sababu watu nilioanza nao sio wote ambao niko nao hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ni kwa neema yake. Sijisifii kwamba nilikuwa ni msafi sana, ila nikikumbuka mambo ambayo nipigania mpaka leo nimefika hapa, hakika ni Ebeneza. Haikuwa easy, isingekuwepo Bwana sidhani kama ningekuwa kwenye madhabahu leo hii, lakini Bwana alinipigania akajidhihirisha kuonyesha kwamba yupi ni wa kwake na ambaye sio wa kwake. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana.
Amen.
Safari ya wokovu is not easy. It's not easy. Sio kitu rahisi kwenye masuala ya wokovu, lakini Mungu yeye ndo anajua, na tukimtegemea yeye atatufikisha tu.
Amen.
Mwingine mwenye ushuhuda?
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu, amenitendea mengi sana. Siwezi kuelezea kila kitu, lakini amenilinda. Huu mwaka ulikuwa ni challenge kwangu, vitu vingi vilitokea kwangu, kwa watoto, lakini kile ambacho shetani alikuwa amepanga, Mungu akanipigania kikashindikana.
Amen.
Kulikuwa na vitu vingi kama ajali, yani vitu vingi sana this year, lakini kila kitu ule Mungu alichopanga, Mungu amenipigania. Kwa hiyo hilo namshukuru Mungu kuwepo hapa na watoto wangu wote wazima. Namshukuru Mungu sana, siwezi kumshukuru enough. Yeye Mungu anajua moyo wangu. Kwa hiyo ni hilo tu nataka kushukuru.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima ambao ninao. Afya ni zawadi kutoka kwa Bwana.
Amen.
Afya haina umri. Afya haina umri.
Mm.
Kuna wengine ni wana umri mdogo na afya zao sio nzuri.
Ndio.
Mambo mengi tunaweza kufanya kama tuna afya njema. Tunaweza kuwalea watoto kama tuna afya njema.
Ndio.
Hapa katikati nilipitia kipindi kigumu cha koo langu, lakini namshukuru Mungu kwamba leo ninaweza kuendelea kuongea. Hauwezi kujua mambo ambayo nimepitia through my throat. Lakini our God is a good God. Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya afya, na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wa watoto.
Amen.
Mwaka huu watoto wengi sana wamepotea, lakini wa kwangu na wa kwako hawajapotea.
Ndio. Amen.
Tena wengine walikuwa ni teenagers, wanaibiwa, wanakuwa snatched, lakini Bwana ametulindia watoto.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. La tatu, namshukuru Mungu kwa ajili ya mahali hapa pa kuabudia.
Amen. Amen.
Hapo nyuma tulikuwa tunaabudu sehemu ambayo inabidi kubeba vyombo. Mnabeba instruments, mnapeleka kanisani, mkimaliza mnazitosha, mnaziweka storage. Na kile kipindi Pastor Donis and my son Donis Jr. walipata shida ya mabega. Their shoulders zilikuwa zinauma sana kwa sababu ilikuwa wao wanabeba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia tulikotoka. Biblia inasema Mungu aliwaambia wana wa Israeli, muwafundishe watoto wenu, muwaambie wametoka wapi. Kwa maana unaposahau ulikotoka unaweza usifike, kwa sababu unakuwa sio mtu wa shukurani.
Amen.
Lakini tunamshukuru Mungu kule tulikotoka na tunamshukuru Mungu hapa tulipo, tukiamini kwamba kule tunakoenda yuko pamoja na sisi.
Amen. Ndio.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Ninaomba tusimame, naomba tusimame, niwaombe waimbaji wangu warudi tena hapa na Pastor Nnunu, waimbaji wangu warudi tena hapa tuweze kuimba wimbo mmoja wa sifa, halafu tuingie kuomba wakati tunakusubiri mwaka kuweza kuingia. Ni neema tena kama nilivyosema kwamba Bwana ametupa uzima siku kama ya leo, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Nataka kwa sauti kila mmoja sema haleluya. Sema haleluya. Kwa sauti sema haleluya. Tutakwenda kumwimbia Mungu wimbo mmoja wa kumshukuru sana. Unasema yu hai Jehova, yu hai milele, mataifa wanakusifu, yu hai, yu hai Jehova. Bwana asifiwe sana. Makofi, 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 makofi.
Hai Jehova, yu hai milele, mataifa tumsifu Yesu yu hai, oh yu hai Jehova, Zetu na shangwe zetu zipate kibali mbele zako, e Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tawala mahali hapo Bwana, sema nasi Jehova, kwa maana wewe ni Mungu wa nyakati na majira. Nyakati na majira zimefungwa ndani yako. Hatujui ni nini kitatokea kesho, lakini wewe ni Mungu wa kesho. Hatujui ni nini kitatokea kesho kutwa, lakini wewe ni Mungu wa future. Tunakuamini wewe. Tawala mahali hapa Bwana, katika jina la Yesu tunakuomba na kushukuru. Amen. Hallelujah.
Ukiwa bado umesimama, ninaomba ushike mkono wa jirani yako. Kila mmoja simama, kila mmoja simama, kila mmoja simama. Tumebakia na dakika 2 tuweze kuingia mwaka mpya. Tumebakia na dakika 2 tuweze kuingia mwaka mpya. Kila mmoja akiwa hapa ndani ya sanctuary, akiwa kanisani hapa, naomba umshike mkono jirani yako na kila mmoja asimame. Everybody is going to stand. Jason is going to stand and everybody is going to stand. Everybody is going to stand. Everybody is going to stand. Ushike mkono wa jirani yako. Nitaomba Elder Gladys uweze kuja hapa na Pastor Nnunu muweze kuja hapa. Muweze kuja hapa. Elder Gladys na Pastor Nnunu muweze kuja hapa. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya kuingia mwaka mpya ambao utakuwa ni mwaka ambao tutaomba. We're going to pray, and as we enter into this new year, I want every mind in this room to begin to assume and begin to see that we are walking into a year with a prayer. We are walking into a new year with a prayer. Tunakwenda kuomba. Tunapoingia katika mwaka mpya, tunaingia na maombi. Ukiwa umeshika mkono wa mwenzako, uanze kujiombea kwamba mwaka huu utakuwa mwaka wa kuomba. Nitapenda kumsikia Joe anaongeza sauti pale, halafu tutaanza kuomba sasa hivi. Hebu tuombe katika jina la Yesu. Mungu wetu mwema, tunakisogelea kiti chako cha rehema katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tunakuja kwako Baba, tunakushukuru. Tunauingia mwaka mpya Bwana, tunaingia kwa maombi, tunaingia kwa maombi ya sifa na shukurani. Umetenda, angalia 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 umetenda. Tunaingia, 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 tunaingia kwa jina la Yesu, tunaingia kwa jina la Yesu. Tunafukuza mapepo, mapepo yanayotusubiri kwa jina la Yesu. Haleluya! Tumeingia kwa jina la Yesu, tumeingia kwa jina la Yesu, tumeingia, tumeingia kwa jina la Yesu, tumeingia kwa ushindi, tumeingia kwa jina la Yesu. Kila mmoja omba sasa, mwambie Bwana, nimeingia kwa jina la Yesu, nimeingia kwa jina la Yesu. Tayari ni saa 6 usiku, ni saa 6 usiku, tumeingia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mapepo yaliyokaa kutusubiri, tunaweka moto, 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 moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Toka shetani, toka kwa jina la Yesu. Tumeingia mwaka mpya kwa nguvu ya Mungu, tumeingia kwa nguvu ya Mungu, tumeingia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tumeingia kwa jina la Yesu, tumeingia kwa jina la Yesu, tumeingia kwa damu ya Yesu, tumeingia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tumeingia, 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 tumeingia. Okatata pasataraba mandana mama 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 narabo esotopatala mama naraba wakatapa pasataraba bakandala mama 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 robo sakata baba batalaboya mandalabo Setala mama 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 ndakoterebaya in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tumeingia kwa ushindi, tumeingia kwa ushindi kwa jina la Yesu, tumeingia kwa ushindi kwa jina la Yesu, tumeingia kwa ushindi kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu, damu ya Yesu, tumeingia, Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Asante, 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 asante Bwana, asante, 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 asante. Makofi, makofi, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu na vigelegele. Tumeingia, tumeingia, makofi na vigelegele. Tumeingia, tumeingia kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Makofi jamani, makofi. Tumeingia kwa mkono wa Bwana, tumeingia kwa mkono wa Bwana, tumeingia kwa nguvu za Mungu, tumeingia kwa nguvu za Mungu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Mfalme, asante Bwana, asante Mungu, asante Jehova, asante, asante kwa jina la Yesu. Upewe sifa kwa jina la Yesu, utukuzwe. Tumeingia kwa mkono wako, tumeingia kwa nguvu zako, tumeingia kwa mkono wako, tumeingia kwa nguvu zako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ukatulinde, ukatulinde, ukatupiganie, ukatulinde, ukatushike, ukatukinge, ukatushikilie. Baba, utulinde, linda maisha yetu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Haleluya! Asante Baba, linda watoto wetu, linda watoto wetu, linda watoto wetu. Era mama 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 baka lokasatara baba mandala boya sata leka mama yara boya ekatara baba ora mama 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 darabo era mama mama daraba sata baba baba makandara boya ba rebeso tarabamana makosetetea robasa mama mama daraba raba mama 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 darabo. In the name of Jesus, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana, asante Mfalme, asante Mungu wetu, asante Mungu wetu. Haleluya, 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 haleluya. Asante Baba, umetuingiza mwaka mpya, umetuingiza mwaka mpya, umetuingiza kwa ushindi. Shetani alidhani kwamba angetuondoa mwaka 2019, lakini bado ukatulinda, tumeingia tena mahali hapa. Shetani alidhani angechukua watoto wetu, shetani alidhani angetuibia, lakini Bwana umetulinda, tumeingia kwa utukufu wako Bwana. Asante, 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 asante Bwana, asante Baba, asante Bwana, asante Jehova, asante Baba, asante Bwana, asante Jehova, asante Mungu wetu mwema, asante Mungu wetu mwema. Wengine wako mahospitalini, wengine wamepoteza miguu, wamepata ajali mbaya, wengine wamepata na matatizo. Tunawaombea, utawakumbuka wale ambao wameingia na ulemavu, wao wengine wameingia na machungu, wengine wameingia wamefiwa, wengine wameingia wanakuwa abused, wengine wameingia wanapigwa na wake zao na waume zao, wengine wameingia wanapigwa na magonjwa, wengine wameingia wanapigwa na matatizo. Baba, tunawaombea kwa jina la Yesu, tunawaombea wakumbuke kwa jina la Yesu, wakumbuke kwa jina la Yesu, wasaidie wenye shida, wenye magonjwa, waliofiwa, wenye matatizo, wakumbuke kwa jina la Yesu, wakumbuke kwa damu ya Yesu, wakumbuke kwa jina la Yesu, wakumbuke, wasaidie kwa jina la Yesu, wasaidie kwa jina la Yesu, wapiganie kwa jina la Yesu, washike na mkono wako Baba, wahurumie, wahurumie, wahurumie Jehova, wasaidie, wasaidie, wasaidie waliosingiziwa, waliosingiziwa, Mungu wasaidie, wasaidie kwa jina la Yesu. Hata wachungaji wenye shida, wachungaji wenye matatizo, wakumbuke, kumbuka nyumba zao, kumbuka watoto wao katika jina la Yesu. Watoto wa wachungaji tunawaombea, wasaidie watoto wa wachungaji, wake zao, kwa jina la Yesu wasaidie, Bwana, asante Mungu mtakatifu, ni katika jina la Yesu Kristo. Na kila mmoja, hebu mpigie Mungu makofi na vigelegele ukimshukuru kwamba umeingia mwaka mpya, umeingia mwaka mpya. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele, makofi, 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 makofi na vigelegele. Haleluya! Nimesema haleluya! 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 Utatoka hapo kwenye kiti, utamsalimia mwenzako, utamwambia hongera kuingia mwaka mpya. Utaingia, utamsalimia jirani yako hapo, utamwambia hongera kuingia mwaka mpya. Hebu toka hapo ulipo sasa, nenda kwa jirani yako, mwambie hongera kuingia mwaka mpya. Mwambie congratulations for walking into a new year 2020. Walk around, walk around and tell somebody congratulations for walking into 2020. Mwambie mwenzako hongera sana kwa kuingia mwaka wa 2020. Hallelujah. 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 Glory to Jesus. Glory to Jesus. Bwana ametenda. Tumeingia kwa mkono wa Bwana, tumeingia mwaka wa 2020. Jamani, ni furaha sana, ni furaha sana. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ni raha jamani, kwa neema ya Mungu tumeingia mwaka mpya. Tunakwenda kulisikia neno sasa. Tunakwenda kulisikia neno fupi kwa ajili ya mwaka huu mpya. Tunakwenda kulisikia neno fupi, hatujamaliza. Ninaomba tukae, ninaomba tukae tulisikie neno fupi tuweze kuangalia mwaka huu unakwendaje. Ninaomba kila mmoja arudi ndani. Everybody come back in, everybody come back in, everybody come back in just for a brief word. Kwa neno fupi, kwa neno fupi, karibu, karibu sana tuweze kuendelea. Glory to Jesus. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomba niwasikie mnaitika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu niwasikie kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu niwasikie tena, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina neno fupi la kukushirikisha, kukutia moyo kwa mwaka huu wa 2020. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kichwa cha habari cha neno la leo ni The New Beginning 2020, the year of being rewarded.
Amen.
Mwanzo mpya mwaka 2020 ni mwaka wa kupokea tuzo au kupokea zawadi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwangalie mwenzako, mwambie the new beginning.
The new beginning.
Mwambie kwa sauti kama una mdomo, sema the new beginning.
The new beginning.
Kwa sauti tena sema the new beginning.
The new beginning.
Sema 2020, the year of being rewarded.
2020, the year of being rewarded.
Mwangalie mwenzako, mwambie ni mwaka wangu wa kuzawadiwa huu.
Ni mwaka wangu wa kuzawadiwa.
Mwambie na wewe unaniangalia, na inawezekana unatakiwa unizawadie wewe. Mwangalie, mwambie.
Sasa na wewe unaona.
Mwambie wewe unaniangalia, inawezekana unatakiwa unizawadie wewe. Kama ni mume wako mwambie baba, lazima ujipange mwaka huu. Mwambie mambo ya budget weka pembeni. Nilikuzalia watoto. Mwambie nilikuzalia watoto.
Mambo ya bajeti weka pembeni. Hebu nisikie vigelegele kina mama, vigelegele kina mama, vigelegele. Ni mwaka wa kuzawadiwa na mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutaanza na mstari mzuri sana wa kusimamia wa kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. We're going to start with the verse, a good verse. This is a scripture that we're going to stand on from the book of Galatians chapter number 6. We're going to read verse number 7 to verse number 10. The book of Galatians chapter 6 verse number 7 all the way to verse number 10. Tutakwenda kusoma kitabu cha Wagalatia sura ya 6 kuanzia mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. Ni neno zuri la kusimamia ambacho tunamtegemea Mungu akifanye mwaka huu. Mume wako au mke wako akishindwa kukuzawadia kwa sababu tu nzuri, Mungu atampatia kitu huyo mume wako, mke wako ili apate kukuzawadia. Kama ni mtoto, Bwana atampa kitu apate kukuzawadia. Kama ni bosi kazini, atalazimishwa akuzawadie. Kama ni kupandishwa cheo, itabidi upandishwe cheo. Kama ni kupata zawadi fulani, utabidi upate hiyo zawadi. Kama ni kupewa nyumba ya bure, itabidi upewe nyumba ya bure. Kama ni kupata kazi nyingine nzuri inayolipa mshahara mzuri, itabidi upate kazi nzuri, kwa sababu ni mwaka uliokubalika mbele za Bwana. Sema haleluya, sema haleluya. Galatia sura ya 6 mstari kuanzia wa 7 mpaka wa 10. Biblia yako inasema maneno haya: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nirudie tena, kwa kuwa chochote apandacho mtu hicho ndicho atakachokivuna. Mstari wa 8, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Sema kwa wakati wake, sema kwa wakati wake, sema kwa sauti, kwa wakati wake tutavuna.
Kwa wakati wake, kwa wakati wake tutavuna.
Sema kwa wakati wake tutavuna. Mwaka 2020 ndio wakati wenyewe. Mwangalie mwenzako, mwambie mwaka 2020 ndio wakati wenyewe. Mstari huo ni mstari unaotusaidia kuweza kusimamia. Tumalizie mstari wa 10. Mstari wa 10 unasema hivi: kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema. Ninataka uangalie huo mstari. I want you to look at that verse very clearly, very clearly. That scripture there is very important. It's a seed to what you're expecting. It's a seed to what you're expecting. Do you know you cannot get something out of nothing? You have to plant something in order to get something out of it. Bwana Yesu asifiwe sana. That scripture is a seed for what we are about to receive. Mstari unasema kwamba as we have therefore opportunity, let us do good to few people.
And all men.
Let's do good to our friends.
No.
Let's do good to our uncles. The Bible says, let's do good to all people. Bwana asifiwe sana. Mwangalie mwenzako mwambie, do good to everybody.
Do good to everybody.
Look at them again, say, do good to everybody.
Do good to everybody.
Sasa sema hivi, sema, do good to everybody including me.
Do good to everybody, including me.
Sasa umemwambia ni kama hakusikii, kama hakuelewi. Nataka useme vizuri, kwa sababu haipaswi yeye anapata zawadi, anampelekea jirani zawadi, halafu anakupita wewe. Inawezekanaje? Yaani wewe unatuma vitu, unatuma zawadi, unatuma pesa, labda niwachokoze watu, sitaki kukuchokoza vibaya. Unatuma pesa nyumbani Afrika, halafu huyu unayekaa naye hapa haumpi hata $1. Mwambie do good to all people including me.
Do People, including me.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna ubaguzi mwaka huu.
Hmm?
Hakuna ubaguzi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mstari unaofuatia ni wa muhimu sana, ni kitabu cha Job chapter 1 verse number 1 to verse number 20. Ni mistari mingi kidogo, lakini nitaifupisha. Job, kitabu cha Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Kabla hatujasoma hiyo mistari, ninaomba nimuombe ndugu yangu Ruta anipeleke kwenye our 2020 spiritual declarations. 2020 spiritual declarations. Tutaangalia maneno haya, ni maneno ambayo ni vizuri kujiambia. Wale ambao naona unaweza ukayabeba haya maneno, uwe unayatamka na kutamka, uweze kujitia moyo. Take this and begin to speak to yourself and make this what you want to see happen to you this year. The first one, my 2020 is my year of being blessed and rewarded. Hebu sema maneno hayo, sema 2020,
2020,
my year of being blessed
my year being blessed and rewarded.
and rewarded. Utaongeza sauti kidogo, kama vile una uhai, kama vile una uhai, kama vile ulikula kidogo. Hebu turudie tena, sema 2020 is my year of being blessed
2020 is my year of being blessed and rewarded.
and rewarded. Sema 2020 is my year of recovering
2020 is my year of recovering what I lost.
what I lost. Rudia tena, 2020 is my year of recovering
2020 is recovering what I lost.
what I lost. Hallelujah.
Hallelujah.
Atatuwekea hiyo ya tatu vizuri tuweze kuiona. Atatuwekea hiyo ya tatu vizuri tuweze kuiona. Haya ni maneno mazuri ambayo unahitaji kujiambia ili yaweze kukusaidia, yaweze kukushika, yakutie nguvu, uweze kusonga mbele ukiwa na maneno ambayo umeyatangaza mbele yako. Ile ya tatu haijakamilika, nimeiona ni haijakamilika, lakini hiyo ya tatu nitaka kusema 2020 is my year of victories. Nataka useme 2020 is my year of victories.
20 victory.
Sema tena, 2020 is my year of victories.
Victory.
Hebu mpigie Mungu makofi na mkono na vigelegele. Haleluya! Kwa sababu mwaka huu ni mwaka ambao hatuchezi, ni mwaka ambao lazima tupokee jasho letu. Mwambie jirani yako ni mwaka wa kupokea jasho lako.
Joshua.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia nina spiritual quotes za 2020. Nina maneno ambayo ni kama sentensi ambazo nashindwa kujua Kiswahili chake, quotes, kama nukuru fulani za mwaka huu ambazo zikutie moyo. Ya kwanza inasema hivi: therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away, behold, the new has come. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kichwa cha habari ni new beginning. Hebu sema new beginning.
New beginning.
Sema new beginning.
New beginning.
Biblia inasema kwamba therefore if anyone is in Christ Jesus, he is a new creation. The old has passed away, behold the new has come. Mwaka huu ni mwaka wa new stuff to come to us. Mwaka vitu vipya kutujia, mwaka wa vitu vizuri kutujia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumechoka kwa watu wa kuchukua vilivyochoka. Tumechoka kwa watu wanaochukua vitu ambavyo ni vya zamani zamani. As if wale wengine waliopendeza ndio wanatakiwa kupata vizuri vizuri, sisi tunapata vilivyotumika tumika. Mwaka huu tunakataa. We put our foot down. We put our foot down. This year we are going to get new stuff. Hallelujah.
Haleluya! Nimesema haleluya. Tuko watoto wa Mungu, tuko viumbe vipya vya Bwana, tumetengenezwa tuweze kuwa viumbe vipya, na kwa sababu hiyo tunapokuwa ndani ya Bwana tunakuwa wapya, na Bwana lazima atupe vitu vipya, maana sisi sio kwamba ni watu tunaotumia vilivyotumika, lazima tupokee kutoka kwa Bwana vitu vipya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sentensi ya pili inasema hivi: time heals griefs and quarrels. Tulia sana, hii sentensi ya muhimu sana. Time heals griefs and quarrels, for we change and are no longer the same persons. Neither the offender nor the offended are any more themselves.
Mm.
Maana kwa wale ambao hatuwezi kuelewa sana, maana hapo ni kwamba muda huponya maumivu na magomvi magomvi. Hata watu ambao wanagombana wakipewa muda fulani mrefu, wale magomvi yanaisha.
Yeah. Ni kweli.
Hata wenye uchungu, waliofiwa, waliofanyiwa mabaya, ukiwapa muda wa kutosha huwa wanapona. Muda unapotokea wa kutosha huwa unaleta uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni nani aliyetengeneza muda?
Mungu.
Safi kabisa. Sema, ni nani aliyetengeneza muda?
Mungu.
Mungu aliweka uponyaji ndani ya muda.
Jesus.
Mungu aliyetengeneza muda aliweka uponyaji ndani ya muda. Hata kidonda kikipewa muda kinafanya nini?
Kinapona.
Hata kidonda kikipewa muda kinapona. Hata mama mjamzito anapojifungua na uchungu, akipewa muda wa kutosha anataka tena kuzaa tena. Haleluya!
Amen.
Mungu kwa muujiza wake aliweka uponyaji ndani ya muda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sentensi inayofuata, a revival is nothing else than a new beginning of obedience to God. My God. A revival is nothing else than a new beginning of obedience to God. Kupata uamsho sio kitu tu cha kawaida kawaida, ni kitu kile kile. Maana yake ni kwamba ni kuanza kusikiliza na kutii maagizo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianza kuwa na tabia ya kutii maagizo ya Bwana, unapata nini? Unapata uamsho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. When you allow yourself to be obedient to the word of God, you begin to experience a revival. Our children in this country, they don't read their Bibles. Our children think the Bible is for the older. So we as parents, we have to encourage them. Amen?
Amen.
And it's important that every evening, oh, just find the time that's good for you. The children must read even one verse. Lazima tulipande neno ndani ya watoto wetu. Mwaka huu ni mwaka mpya. Tunataka tumpendeze mpya. Tumpendeze Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Next. He put a new song in my mouth, a song of praise to our God. Many will see and fear and put their trust in the Lord. This is Psalm 40, verse number 3. God will put a new song in my mouth. When God put a new song in your mouth, it's because there is a praise waiting.
Mm.
Hallelujah. Bwana anapokupa wimbo mpya katika mdomo wako ni kwamba kuna sifa inabidi ziruke kutoka midomoni mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akikupa sifa mdomoni mwako ni kwamba anataka kukubariki na kitu kitakachokufanya uanze kuimba sifa za kumsifu Bwana. Mwaka huu wa 2020 ni mwaka wa kumsifu Bwana kwa sababu atakwenda kutubariki na kutuinua. Aliyekuwa chini atapanda juu, na yule ambaye alikuwa mdhaifu atakuwa na afya, na yule aliyekuwa hawezi ataweza, na yule aliyekuwa na elimu ya chini atapanda, yule aliyekuwa anaonewa hataonewa tena, yule aliyekuwa anajiona masikini Bwana atabadilisha mambo yake. Aliyekuwa na kazi yenye mshahara mdogo atapata kazi nzuri. Ni mwaka wa kuzawadiwa. Sema haleluya, sema haleluya. Next, small deeds done Maana yake ni nini? Matendo madogo madogo yanayofanyika ni bora kuliko mipango mikubwa mikubwa. Tunajua mipango sio
Matendo.
matendo. Ni wangapi hapa ndani tumepanga mipango mikubwa mikubwa lakini haijakamilika? Wengine tulipanga kufungua makampuni. Wengine tulipanga kusoma vitu fulani fulani. Mipango ni vitu vingine. Anasema matendo madogo madogo ni afadhali kuliko mipango mikubwa mikubwa isiyokamilika. Mungu atusaidie sana. Mwaka huu sio mwaka wa kupanga mipango peke yake, ni mwaka wa kufanya mambo yatokee katika jina la Yesu. Na kuombea wewe ambaye kazi yako ni kupanga na kila ukipanga hakuna kinachotokea, mambo yabadilike mwaka huu. Hakuna kupanga panga, ni kuanza kutenda kwa jina la Yesu. Kama ulipanga kufungua kampuni, lazima mwaka huu uifungue kwa imani katika jina la Yesu. Kama ulipanga kuhubiri Injili, mwaka huu uanze kuhubiri, usikae unasubiri. Kama ulipanga kuanza maombi ya kufunga, uanze mwaka huu, usipange mipango katika jina la Yesu. Sema haleluya. Sema haleluya. What's next? Listen to this. The only way to get rid of your past is to make a future out of it. My God. This is a secret. Hii ni siri. The only way to get rid of your past is to make a future out of it. Unachukua yaliyopita, yaliyokusumbua, unayawaza. Biblia inasema hivi, Mungu, jambo baya likikupata, Bwana huwa anaweza kutengeneza zuri kutoka kwenye hilo baya. Mnanisikia? Hiyo inabidi iwe tabia tuanze kujijengea. Ukijigonga kisiki, rudi ukakiangalia vizuri, anza kuwaza mazuri kutoka kwenye kile kisiki. Ukipata rafiki mwongo mwongo akakuibia, ukiangalia ulivyoibiwa, unaanza kusema sasa, kuanzia sasa, kutokana na nilivyoibiwa, tunavyoenda mbele sitaibiwa tena. Mtu akija kuniazimisha pesa, lazima niwe mwaminifu na mwangalifu. Unajua wakati mwingine unaweza kumwazima mtu kitu kwa kumwamini bila kujua kwamba shetani atapitia hapo akuwekea uchungu.
Ndio. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo ni mwaka ambao tunaweza tukaanza kufanya mambo upya, tuondoe mambo ya zamani kwa kutengeneza mipango mizuri na kuyafanyia kazi mambo mazuri, kwa kugeuza mabaya yawe mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio mwaka wa kukaa tunanungunika tena na yaliyotokea huko nyuma.
Amen.
The old are past. The old are gone. The old have gone. Tunaangalia mambo mapya ambayo Bwana anataka kututendea. Hivi unajua wakati mwingine Mungu hawezi kukuletea kipya kama bado umeshikilia cha zamani.
Ndio.
Halo?
Hello.
Namaliza kuhubiri baada ya dakika chache sana. Unajua wakati mwingine Mungu huwa anashindwa kutuletea vipya kwa sababu tumeshikilia vya zamani.
Yes.
Tena kuna wengine hapa ndani inabidi tuanze kazi ya kusafisha nyumba zetu, kuondoa vya zamani, tutengeneze nafasi ya vitu vipya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama una gari la zamani na hujapata jingine, hilo sasa usilitoe. Nasikia habari yako. Haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie Mwambie mchungaji anahubiri lakini wewe mwangalifu bwana. Haleluya.
Hallelujah.
Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. What's next? Zimeisha. Amen. Sasa nakupeleka kwenye story ya mwisho, halafu tunamaliza. Ni story, ni habari ya Job. Habari ya nani?
Job.
Job. Naona hata wale ambao tunajifunza Kiingereza tumesema Job, tumechoka na Kiswahili unajua. Mwaka huu lazima, nimesema mambo ni mapya. Hata wale ambao bado tunahangaika na Kiingereza tunaanza kukisukuma mwaka huu.
Mm.
Ongeza zee ziwe nyingi sana mpaka kitakubali tu. The people the me. Watakuelewa tu. Hakuna kusema unielewe, utanielewa tu. Me and you and we out. Maana mimi na wewe tutatoka nje. Haleluya. Wataelewa tu Bwana. Usiniambie unielewi. Utanielewa tu. Haleluya.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Mambo ni mazuri kwa Yesu Bwana. Tuwe na amani. Maandiko yanasema hivi, mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama mapya yametokea. Kwa hiyo Kiingereza lazima kikubali, hata kama ni cha kuunganisha utaelewa tu. Nikisema me food no, maana chakula mimi sitaki. Si umenielewa? Haleluya. Me food no.
Hey, kwisha.
Haleluya. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Hey. Ah.
Haleluya. Haleluya. Na mahali pengine kama unaona neno la Kiingereza linakosekana, unabandika la Kiswahili kidogo. The people, the wajanja wajanja. Akiwa haelewi, unamuonyesha kwa vitendo. Ataelewa tu. Ataelewa. Haleluya! Nimesema haleluya. Hale, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Kitaeleweka tu mwaka huu, kitaeleweka tu mwaka huu. Nakuletea habari za Ayubu ili niweze kumaliza na habari Ayubu. Kitabu sura ya kwanza na sura ya pili inasema vitu vinashitusha. Sura ya kwanza inamwelezea Ayubu kama ifuatavyo. Inasema palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa anaitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na mabaya. Hebu tusome kwa Kiingereza, kuna utamu pale. There was a man in the land of Uz whose name was Job, and that man was perfect and upright, and one that feared God and esteemed evil. Ha! Verse number 2. And there were born unto him 7 sons and 3 daughters. Let's continue. His substance also was 7,000 sheep and 3,000 camels. Hapo kwa sababu ya muda tusome mpaka mwisho, lakini anaeleza mali alizokuwa nazo. Tukirudia vizuri vizuri, alikuwa na watoto wa kike watatu na vijana 7, jumla watoto 10.
10.
Let's go to the next verse. Next verse. Next verse. Sikiliza kwa umakini hapa na kwenda haraka niweze kumaliza. Pamoja na mali alizokuwa nazo na utajiri aliokuwa nao na mafanikio na watoto wazuri sana waliokuwa na akili, wamefanikiwa sana. Siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, kuna mwingine aliingia akajichomeka katikati. Nani?
Shetani.
Ni hatari sana unapokwenda mbele za Bwana na wengine unafikiri mnakwenda nao mbele za Bwana, kumbe wao wanatumika kukamilisha mambo ya shetani. Nisikilize kwa makini kabisa. Haleluya.
Hello.
Ninamaliza baada ya muda mfupi. Nisikilize kwa makini kabisa. Ni hatari sana unapokuwa kanisani, unapokuwa katika maisha yako, unakuwa unamwendea Bwana, unampenda Mungu. Kuna watu uko nao, unajua na wao wanampenda Mungu, kumbe umefichwa macho yako. Kumbe kuna wengine wametumwa na shetani, ila wanajua kuvaa kama kanisani, wanajua kuongea kama kanisani, wanajua kuongea taratibu, wanajua kusalimia vizuri, wanajua kuweka mambo vizuri, kwa sababu shetani asikudanganye mtu. Shetani ni organized, amejipanga vizuri. Shetani sio mchafu, ni msafi. Shetani sio hanuki, ananukia vizuri. Shetani anapendeza, hana mapembe. Usidanganyike, shetani hana mapembe, ni mzuri, he very handsome.
Mm.
Usikubali hata siku moja ukadhani kwamba shetani ni ovyo ovyo. Shetani amesoma.
Sio tu kwamba amesoma, shetani anajua kuhubiri Injili, anaweza akashika maiki na Biblia akaanza kuhubiri mambo. Siku hii wana wa Mungu wamekwenda kujikabidhi mbele za Bwana na shetani. Oh, na shetani pia akajitumbukiza. Ukiendelea kusoma Biblia, hakuna mahali inasema hawa wana wa Mungu eti walimgundua. Inatisha. Hawakumgundua. Let's continue verse number 7. Bwana akamuuliza shetani. Wao walienda wasijue kama katikati yao alikuwemo. Bwana akamuona. Bwana asifiwe. Ndio maana napenda tutembee na Mungu. Wakati mwingine Mungu anakupa macho ya kuyaona yaliyojificha. Wakati mwingine Mungu anakupa macho ya kuyaona mambo yaliyojificha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Give me a little more. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Ha? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mnyenyekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na maovu. Hizi sifa shetani, Mungu anamuelezea shetani sifa za Ayubu. Unajua wakati mwingine Mungu anaweza akajisifia tabia yako. Wakati mwingine Mungu anaweza akafurahia tabia yako. Unaenda kanisani, Biblia inasema hivi, msikose kukusanyika. Do not forsake the assembling of yourselves. Unakuwa mwaminifu kwenda kanisani. Asubuhi unajua kumwomba Mungu, unajua kumtolea Mungu sadaka bila kumwimbia. Mungu anaangalia, anafurahi moyoni mwake, anafurahi. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akajisifia kwa sababu ya matendo yako makuu. Ni jambo zuri sana Mungu anapojisifu kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Kwa kufupisha, shetani akamwambia Mungu, wewe huyu umemlinda sana, umemzungushia mengi. Jamani, naomba unisikilize maana nitamaliza sasa hivi. Umemlinda, unamlinda sana. Hebu acha kumlinda. Haleluya. Hebu niangalie. Haleluya. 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 Shetani akamwambia Mungu, hebu niachie, ondoa ulinzi, nimguse mambo yake huyu, uone atakavyofanya. Sura ya kwanza inaonyesha namna ambavyo shetani aliua vitu vyake vyote, wanyama wote, na akaua watoto wote. Sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza inarudia tena kwamba Ayubu alikuwa anampendeza Mungu, na siku moja wana wa Mungu wamekwenda kujikabidhi mbele za Bwana, shetani pia akawa tena ndani yao. Mungu akamuuliza tena, umemuona mtumishi wangu? Shetani akasema, huyu unamlinda, acheni niguse mwili wake. Sura ya pili sio kuua tena vitu, sio kuua watoto, anataka ashughulikie mwili wake. Ayubu akapata madonda mwili mzima, majipu. Maandiko yanasema alifika mahali machungu yalikuwa mengi sana, mengi. Sura ya tatu akaanza kulaani siku aliyozaliwa. Unajua watu wa Mungu, nisikilize kwa makini. Unaweza kuwa unampenda Mungu sana, kuna machungu unaweza ukafikia ukashindwa kuvumilia. Narudia tena, kuna machungu unaweza ukafikia ukashindwa kuvumilia. Ayubu mwanzoni mwokote kwenye matatizo yote alikuwa anamtukuza Mungu. Hata alipopewa taarifa watoto wamekufa, wanyama wamekufa, vitu vimeharibika, nyumba imebomoka, maandiko yanasema alianguka akainama akamsujudia Bwana. Hakutamka neno baya la kumlaumu Mungu. Lakini sura ya tatu inaonyesha akafika mahali akazidiwa na maumivu na uchungu wa mambo yaliyotokea, akaanza kulaani siku aliyozaliwa. Anasema ilaaniwe Ilaaniwe siku niliyozaliwa. Akaanza kuishambulia, akasema hiyo siku hata nyota zake zipate giza, akasema hata mbingu ipate giza, hiyo siku mambo yake yapate giza, hiyo siku isiwe nzuri. Akailaani kwa sababu ya uchungu. Uchungu ni hatari sana.
Mm.
Lakini kwa kufupisha, sura ya 40, let's go read chapter number 40 mstari wa pili, inasema neno zuri. Chapter number 40 mstari wa sura ya 40, kitabu hiko sura ya 40 mstari wa pili nafikiri. Sura ya 40 anasema maneno mazuri. Sura ya 40 mstari wa 10, I'm sorry, mstari wa 10, mstari wa 10 anasema hivi, mstari wa 10 anasema hivi: haya, huo hauendi sawa. Ni sura ya 42, sura ya 42 mstari wa 10, sura ya 42 mstari wa 10 anasema hivi Ayubu: kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimemaliza. Nataka kusema hivi, mateso uliyopitia mwaka 2020 na 19, mahangaiko uliyoyapitia, tuliyoyapitia mwaka 2019, masumbufu na kupoteza tulikopoteza kwa ajili ya Bwana. Kama ulipoteza kitu kwa ajili ya Bwana, anza kumwamini Bwana atakurudishia maradufu kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya, haleluya, nimesema haleluya. Bwana atakurudishia maradufu kwa ajili ya utukufu wake. Chochote ulichopoteza kwa ajili ya Bwana, usikate tamaa, usihuzunike, usimlaumu Mungu. Bwana atakurudishia, Bwana atakubariki, Bwana atakuinua. Mwaka huu ninakuombea Mungu akubariki. Mwaka huu ninakuombea Mungu akushike. Mwaka huu ninakuombea Bwana akurudishie, akuinue, akupandishe, akufanikishe kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya, nimesema haleluya, nimesema haleluya. Bwana akubariki na akufanikishe, watoto wako wabarikiwe, watoto wako wafanikiwe, afya yako itengamae katika jina la Yesu Kristo, biashara yako ifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Amini ya kwamba unapokea maneno haya katika jina la Yesu Kristo. Masumbufu uliyokuwa nayo Bwana alete njia kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna maadui wanakuzunguka huwajui, Bwana wafichue kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, nimesema haleluya. Naomba usimame, naomba usimame. Tumeupokea mwaka mpya kwa furaha na mafanikio, lakini ashike maneno haya, umwamini Mungu kwamba atatenda mambo mazuri. You have to have an atmosphere of expectancy. You have to have a smile of expectancy. You have to have a hope of expectancy. You have to have a position of expectancy. Uanze kuwa mtu ambaye unatembea ukiamini Bwana atafanya jambo zuri mwaka huu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu mpigie Mungu makofi umshukuru, maana atakutendea mwaka huu jambo zuri katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu niweze kukuombea na tuweze kumaliza ibada. Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Asante kwa kuwa wewe ni tumaini letu. Asante kwa kuwa wewe ni uzima wetu. Mwaka huu tunaingia na matumaini mapya. Mwaka huu tunaingia na nia mpya. Mwaka huu tunaingia na nguvu mpya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naombea watu wako Bwana, mikono yao imeinuliwa kuamini kwamba utatenda katika jina la Yesu Kristo. Ninakuomba ukawatendee, ukawainue, ukawashike, ukawabariki, ukawalinde kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakemea Yule mwovu anayeharibu, nakemea yule mwovu anayeharibu, ashindwe kwa jina la Yesu, ashindwe kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba wakumbuke na watoto wao, ukawabariki na kuwalinda, walinde na magonjwa, walinde na mambo mabaya, walinde na misiba kwa jina la Yesu, walinde na ajali kwa jina la Yesu. Natamka baraka juu yao, natamka baraka juu yao katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa Bwana utatenda hayo, ukawalinde sasa wanapoondoka kwenda majumbani, ukawashike, ukawabariki, wape furaha, wape amani katika jina la Yesu Kristo. Na kila mmoja sema haleluya, sema amen. Pigie Mungu makofi ya kumshukuru, makofi ya shangwe kabisa, maana ni Mungu ametenda makubwa kwetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana, Mungu awapiganie, Mungu awashike, Mungu awainue, Mungu awatendee mema, Mungu awalinde na mabaya, Mungu awashike, Mungu abadilishe kilio chako kuwa kicheko katika jina la Yesu. Mungu apindue kilichokuwa kinakusumbua kikawe furaha yako katika jina la Yesu. Uinuliwe na ubarikiwe kwa utukufu wa Bwana katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Napenda kuwashukuru waliojiunga nasi Facebook Live. Mungu awabariki sana. Mshike Yesu mwaka huu, tembea na Mungu, mshike Mungu, usiache kutembea na Mungu naye atakubariki. Kama una sadaka unapenda kumtolea Bwana, usiache kutuma sadaka yako katika kanisa letu hili. Tumia Cash App namba 614-260-2636. Nirudie tena, if you want to send your offering to this church, you can send with Cash App 614-260-2636. Mungu awabariki sana. Tutaonana tena kipindi kijacho. Bye bye.